Elibariki Emmanuel Kingu atafuatiwa na Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba. Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani ajiandae.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana sana kwa kunipa heshima hii kubwa ya kusecond huu mswada ambao umeletwa na serikali, na kwa kweli kwa kifupi sana nitumie fursa hii kumpongeza sana waziri na naibu. Na Mheshimiwa Spika, mimi ulinipa nafasi na heshima ya kuhudumia kamati hii ya Katiba na Sheria. Nimeshiriki katika kujadili mswada huu. Kwa kweli nitumie nafasi hii kumpongeza sana kaka yangu Simbachawene na Umi kwa usikivu wao mkubwa kwa maoni ambayo sisi wanakamati tuliwapa kwa lengo la kuboresha mswada huu na kufanya harmony katika implementation ya mswada mzima huu. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi niseme kitu kimoja. Ibara alizozitaja kaka yangu Ole Kaita, ibara hizi zimekwenda mbali zaidi. Ibara ya 13 ya mswada huu imewataja wabunge wa viti maalumu wote nchini wamepewa fursa ya kushiriki katika zile oversight committee tunazozitaja katika mikoa yao. Jambo hili Mheshimiwa Spika limeonyesha namna gani mswada huu umeamua kuwa inclusive katika kuwafanya wabunge katika kushiriki katika level za mikoa. Kwa maana wabunge wa viti maalumu ukija kwenye majimbo wanaweza wasionekane, lakini mswada umeweza kureflect. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Simbachawene, nafikiri darasa langu la kuwashirikisha kina mama katika uongozi na maamuzi ulilielewa vizuri, ninakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo nataka niipongeze sana serikali. Tulipata fedheha sana tulipopata maafa mwaka 2017 pale Bukoba. Tuliona namna gani serikali ilivyokuwa ikihangaika kuwaita wadau, kumobilize fund kwa ajili ya kwenda kutatua na kurudisha hali iliyokuwa imetokana na madhara ya earthquake ambayo ilikuwa imepata watu wetu wa kule Bukoba. Kitendo cha serikali kuja na mswada unaoipa ibara ya 34 mamlaka ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzisha fandi maalumu ambayo itakuwa inakwenda kutibu matatizo na majanga yakitokea katika nchi hii, mmeipa serikali heshima na kuepuka serikali kukimbia majukumu yake ya kisheria na kikatiba katika kupambana na majanga katika taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Simbachawene, tunakupongeza sana. Na Mheshimiwa Spika, fandi hii inayokwenda kuanzishwa itakwenda kuwekewa utaratibu wa namna itakavyotumika. Na kaka yangu nilikuwa namsikiliza sana kaka yangu Kuchauka, kama angekuwa amepata nafasi huenda labda ameusoma mswada labda kwa sababu pia alishapata matatizo, lakini akipata nafasi kuusoma mswada, hizo vitu vyote alizokuwa anauliza kwamba nani atadetermine janga hili ni la level gani, lichukuliwa na nani, mswada huu umejitosheleza kueleza kila kitu. Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana. Baada ya kusema maneno hayo machache, Mheshimiwa Spika, ninawashawishi wabunge tuunge mkono mswada huu. Umekuja wakati muafaka ili serikali sasa tuweze kuipa forum ya kuweza kukabiliana na majanga katika taifa letu kwa namna ya ufanisi zaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, ninaomba kuunga mkono hoja.